Kabisa. Kwa hiyo tunasubiri ratiba tuone kama ngoma itaangukia Morocco, ngoma itaangukia Algeria, itaangukia Misri.
Tumo.
Na ratiba ile Mwenyezi Mungu amejalia vizuri. Huenda pakapangwa pakapangwa pakapangwa, Kolo akadondoka kwetu.
Ah, kaisha.
Na ndio jambo tunaloliombea, wala wako ndugu zangu waandishi wa habari, niwaambie kabisa ukweli.
Kaisha. Amina, amina.
Kama kuna kitu Yanga tunakitamani, masuala ya kusapotiana timu nne yameisha hapa kwenye kufuzu makundi. Kama kuna jambo Yanga tunalitamani ni kukutana nao kwenye makundi.
Kabisa.
Uzuri tukikutana nao kwenye makundi, guarantee pointi 6 hizo. Sio
Zetu kweli.
Tumeshafuzu. Pointi 6 zipo kwetu.
Zetu.
Kwa sababu makundi haya timu zote 16 zikiziangalia zile, lazima kila mtu atafute kibonde wako. Sisi kwenye timu zote zile kibonde wetu ni huyu. Ndio kweli.
Ndio mwenye pointi zetu 6.
Yaani sisi tukiangalia timu 15, mtu ambaye tunawaiwa kupata pointi 6 ni huyu Kolo. Wala si jambo la kuficha. Kwa hiyo Ijumaa tunamuombea sana Mwenyezi Mungu atusaidie. Atakayepanga panga zile draw atuletee huyu.
Imeisha.
Aje, aje.
Haiwezekani. Haiwezekani timu ipo kwenye hatua ya makundi haijashinda hata mechi moja. Haiwezekani, huo ni usanii. Timu inacheza hatua ya makundi haina ushindi. Huu ni mchongo tu wa kanuni. Leo tumeamka asubuhi tunawaambia basi tunaposti magoli yetu yatupeleka makundi. Postini na nyinyi hawana.
Assist ya Boko.
Timu hata goli la kwenda makundi huna.
Hiyo jana iliniuma da.
Unafanya nini hatua ya group stage? Sasa huyu anavyokwenda kusuasua hivi, lazima apatikane mtu wa kumgonga kichwani.
Kashafunza.
Azinduke.
Hivyo wanapokwenda hivi mashabiki wao wanawadanganya kila siku. Mashabiki manake wana akili, wanawaambia bana timu ina mchongo hii, wao hawaelewi. Apatikane mtu mmoja wa kumgonga kichwani. Na huyo mtu sio mwingine ni sisi jirani yake. Na huyu hatutaki kumgongea hapa, tunamgongea kule ambako Afrika itaona sasa. Na hiyo ndio nafasi ya mashabiki wa Yanga kuonyesha kwamba tuko wengi na tunajua kuipenda timu yetu, kuisupport kwenye michuano mikubwa. Ndio nafasi ya sisi kujitutumua, kuonyesha sisi ni wakubwa. Niwaambie ndugu zanguni, tunaandaa